Ndani ya siku 31 nikiwa namtafuta Mungu mahali hapa. Ndani ya siku ya 31 ndio nilikutana na Mungu mahali hapa. Alikuwa ameambatana na watu wanne ambao walivaa mavazi meupe sana.
Yes, mambo vipi mfuatiliaji wangu? Matumaini yangu u mzima wa afya popote pale ulipo. Ni wakati mwingine tena tumemtembelea kijana ambaye alikutana na Mungu ana kwa ana. Alionana na Mungu ana kwa ana. Kitu gani ambacho kilimpelekea mpaka aonane na Mungu? Maswaibu gani? Matukio, mambo ama njia gani ambazo zilimfanya apelekee kuonana na Mungu? Anaenda kutupa story nzima hapa. Na hapa tulipo ni kwenye msitu mnene, tumemfuata ambako mambo mengi huwa yanafanyika huku ya kiimani mpaka inapelekea wakati anaonana na Mungu ana kwa ana. Nikukumbushe kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza, basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hayo kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kutokupitwa na updates, mikasa na matukio mbalimbali ambayo mara zote nitakuwa nakuwekea. Hakikisha unafuatilia exclusive interview hii mpaka mwisho ili uweze kupata ufunuo mpya, uweze kupata neema mpya, uweze kushangazwa na namna ambavyo Mungu anatenda miujiza kwa mwanadamu aliye yoyote yule. Ni kijana mdogo kabisa ambaye utaenda kujiuliza aliwezaje kuonana na Mungu. Ni kijana mdogo kabisa ambaye alifanya mambo ambayo vijana wengi, aliacha mambo mengi ambayo vijana wengi wanayafanya, yeye akasema acha msikilize Mungu ni kitu gani ambacho anahitaji. Tunaenda kumsikiliza wakati huu. Hakikisha unatega sikio lako. Sio story za kutunga wala sio story za kutengeneza, ni vitu vya ukweli na ushuhuda wote tunaenda kusikiliza. Hakikisha unakaa nami mwanzo mpaka mwisho. Heshima yako kaka.
Salama kabisa, karibuni sana. Nimefurahi kuona leo mmeletwa na kuweza kunitembelea.
Asante. Ni mbali sana sisi mpaka tumepokelewa, mtu tu ametuleta huku. Uliwezaje kupata neema au ulifikaje huku kwenye msitu na ni mbali namna hii? Huu msitu umeanzia mbali. Yaani kwa nini hukukaa huko mwanzoni ukaamua kuja kukaa katikati ya huu msitu?
Mimi niliweza kuokoka tarehe 14 mwezi wa 9. Nilikuwa tu nimekaa ndani nikawa naona kama kichwa kinazunguka, yani lile paa la bati linazunguka. Hapo nilikuwa yani namjua Mungu lakini sitaki kumjua ile kiundani. Ninamsikia tu, ninaweza kwenda Jumapili kanisani lakini bado yale mambo yangu ya kawaida tu nayaendeleza. Kwa hiyo wakati sasa niko mbali nikaona siku moja bati linazunguka, yani naona kizunguzungu ndani, lakini kuna marafiki zangu fulani ambao walikuwa wao wanaomba chumba cha pili. Nikasema sasa hapa inabidi kitu kimoja niweze kuwafata ili niweze kwenda kusikiliza kile ambacho wao huwa wanashauriana pale na kuanza kuomba. Kwa hiyo sasa nikawa nimetoka nje, lakini roho nyingine ikaniambia kwamba usiingie ndani, nenda kaendelee tu na mambo yako mengine. Nikatoka nje, nikaona pale nje katika nyumba yetu kuna barabara ya lami, magari huwaga yanapita. Kwa magari wakati yanapita vile, nikawa naona magari yanaenda kwa kasi sana, kwa kasi ya ajabu. Nikawa nashangaa hichi ni nini? Roho ikaniambia usiende, utagongwa. Kweli nikarudi ndani. Lakini niliporudi ndani ndo nikakuta wale jamaa ambao walikuwa wanafundishana Biblia wakawa wanaendelea kuomba. Kwa hiyo kuna nguvu fulani kama ilinivuta, nikaenda tu mle ndani. Nikamwambia jamani, samanini kwa usumbufu, leo mimi nataka kuokoka. Kwa hiyo pale sasa wale wakasema sasa tunakuongoza sala ya toba. Kwa hiyo nilipokuwa nimeongozwa sala ya toba, nililala nikiwa nalia siku nzima katika siku ile rasmi nikiwa ndani. Saa 11 Mungu Roho Mtakatifu aliniamsha. Nilisikia sauti kabisa waziwazi, nenda mpaka mahali ambapo nitakuonesha. Nikawa nimetembea kuanzia mwanzo wa mlima kama ambapo mmetembea vile mpaka kufika hapa ni mbali. Kwa hiyo nikawa naangalia maeneo mengi sana tambalale huko mmeacha. Lakini Mungu Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye aliamua kunileta hapa. Nikawa nimeongozwa na pale ambapo mliona nimeonesha pale, akanionyesha hapa utakuwa unalala kwenye hilo pango la hapo chini. Lakini hapa akaniambia utakuwa unaomba. Ndani ya siku 31 niliweza kuomba, nikawa nimekosa shauku ya kufanya kitu chochote. Nilikuwa ni mfanyabiashara wa masuala ya networking. Kwa hiyo nilipokuwa nimeanza kuokoka tu, nilipoongozwa ile sala ya toba, nilikosa shauku na kiu ya kufanya chochote ambacho nilikuwa ninakifanya kwa kipindi hicho. Nikaingia ndani ya siku 31 nikiwa namtafuta Mungu mahali hapa. Ndani ya siku ya 31 ndio nilikutana na Mungu mahali hapa. Alikuwa ameambatana na watu wanne ambao walivaa mavazi meupe sana. Na yeye alikuwa kwenye kile chombo fulani cha mduara. Na alikuwa anang'aa sana usoni. Na alikuwa na nywele ambazo zilikuwa zinang'aa kama dhahabu ambavyo unakuta zinang'aa.
Lakini katika miguu yake ulikuwa ni kama moto, ni kama miali ya moto ile ambayo unaionaga, yani wekundu. Kwa kweli nilishindwa kutazama. Lakini nilipokuwa hapo tu nimefumba macho, hayo yote nilikuwa nayaona hapo hapa nyuma kwenye madhabahu yangu hapa ambayo mliweza kuiona mara ya kwanza. Kwa hiyo sasa akashuka, ila yeye hakuweza kukanyaga hii ardhi. Licha ya wale wanne ambao walikuwa wameambatana naye waliweza kukanyaga ardhi na walikuwa wamejipanga wawili wawili hivi. Yeye akanishika kichwa akaniambia ya kwamba nimekutuma uende kuwa mtume wa kimataifa.
Ukiwa na miaka mingapi?
Hapo nilikuwa na miaka 22. Yes.
Nataka kufahamu background ya kabla hicho kilichotokea, I mean baada ya kuitwa na Mungu.
Ndio.
Background yako labda ilikuwaje? Labda ulikuwa ni mtu ambaye unapenda sana pombe, ni mtu ambaye unapenda sana wanawake, yani background yako ilikuwa ni ipi labda mpaka Mungu akaamua kukuita wewe?
Okay. Background yangu, ukienda kuuliza kwenye mtaa ule wa pale chini mliposhuka ili kuweza kupandisha huku, watu wengi hadi walishangaa. Kwa nini nimebadilika kiasi hichi? Kwa nini Yesu amenibadilisha namna hii? Kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu wa mademu.
Okay.
Nilikuwa napenda kwenda klabu, nilikuwa napenda kuwa mwigizaji mkubwa, nilikuwa napenda niwe kama Diamond Platnumz. Lakini huu wito ni kwamba hata mara chache nilipojaribu kuukataa, bado Mungu aliniambia hapana, wewe sio wa huko. Nimekuita ili uende ukakisaidie kizazi cha karne hii. Ndio.
Mtu mwingine anaweza akasema wengine huwaga wanakutana na majini pia yamevalia mavazi meupe.
Ndio.
Kila mtu huwaga anatafsiri kwa sababu hivyo vitu unaviona rohoni. Anatafsiri kwa namna ambavyo amekiona kile kitu. Wewe kwa nini hukutafsiri kama ni shetani ukatafsiri ni Mungu?
Siku zote matendo ya nuru ni dhahiri na matendo ya giza ni dhahiri. Ukiwa una nuru ndani yako watu wanajua kabisa kwamba huyu ana nuru ndani yake, na akiwa ana giza utamjua. Na ndio maana Yesu anawaambia kwamba kwa matunda yao mtawatambua. Ingekuwa hayo ni majini, yangekuwa amenizuia kufanya vitu fulani fulani ambavyo Mungu mwenyewe ameviruhusu. Labda pengine nisifanye mapenzi, labda pengine nisile nyama, lakini vitu vyote hivyo mimi naweza kuvifanya na niko huru. Yes. Kwa
Umetuambia ulikuwa ni mtu wa mademu. Kwa mara ya kwanza mchumba wako unamwambia mimi nimeitwa na Mwenyezi Mungu, inabidi nifuate njia zake kwa namna ambavyo ananiongoza. Yeye alilichukuliaje hilo?
ilikuwa ni ugumu kidogo. Ilikuwa ni ugumu kidogo kutokana na the way ambavyo yupo. Mara ya kwanza nilikuwa nafikiri labda pengine tunaweza tukaenda wote sambamba, lakini yeye kutokana na yale mavazi yake nikawa naona sasa, kwa nini mimi watu kule chini nikishuka wananiita mtumishi? Je, mke wangu anaweza akavaa hivi? Kwa sababu mke wangu mimi sio mke wangu, niseme mchumba wangu ambaye nilikuwa naye kipindi hicho, yeye kuhusu habari za Mungu alikuwa haamini. Licha ya kwamba Biblia ambayo nilikuwa nasoma hadi kupata ile shauku ya kumjua Mungu alinipatia yeye mwenyewe. Yes, na naweza tu nikasema hapa wazi, alikuwa anaitwa Bless. Biblia alinipa yeye mwenyewe, nikawa naisoma, lakini yeye kuhusu habari za Mungu alikuwa haamini. Kwa hiyo hata wakati fulani nikawa namwambia Bwana, ukitaka tuendelee na mahusiano haya basi badilisha mavazi yako. Alijitahidi kwa mara ya kwanza, lakini unajua kabisa kwamba asili aache asili yake. Kwa hiyo akawa bado anaona kama ni mzigo kuvaa magauni marefu, kwenda katika ile namna ya nuru Mungu anavyotaka, kwamba tusiwe tunakutana muda wote. Kwa mfano, mara ya kwanza tulikuwa tunapenda sana kuspendi pamoja, tunaenda kwenye maklabu, tunakunywa, tunafurahi. Lakini wakati Mungu amenitokea, hayo mambo yote nilizuiliwa. Mungu akaniambia nataka nikutengeneze sasa hivi uwe wa kwangu. Kwa hiyo mambo hayo yote achana nayo.
Baada ya Mungu kukuwekea mkono na kuambia ukawe mhubiri wa kimataifa, nafsi yako ilipokeaje?
Cha kwanza kabisa kile kitu kilipoondoka nilifumbua macho yangu. Nikapata uofu kubwa sana, niliogopa juu ya kile nilichokuwa ninakiona. Kwa sababu haya maono sikuwa nayaona kama ninavyokutazama wewe. Nilikuwa nimefumba macho like this. Lakini nikawa ndani naita Yesu, Yesu, Yesu. Kwa hiyo nilipokuwa naita vile, haya maono na hichi kitu, masikio yangu yalikuwa yanasikia na macho yangu ya ndani yalikuwa yanaona hichi kitu kikitokea. Kwa hiyo sasa niliogopa. Niliposhtuka, hapa ndipo nina mtindo wa kuvua viatu kabla ya kwenda kule. Nilichukua viatu vyangu nikakimbia.
Kama madhabahu.
Nikakimbia, nikarudi nyumbani. Lakini roho nyingine ikaniambia rudi uende ukamshukuru Mungu tena. Ilikuwa ni kama saa 2 na dakika 40. Nilipokaa nikaona tafakari hichi kitu nilichokiona, je, kina uhalisia kiasi gani? Ikabidi tena Roho sasa Mtakatifu aniambie nenda kashukuru Kile ulichokiona kwa sababu bado hujakishukuru. Kwa hiyo ikabidi tena nilipokimbia kurudi nyumbani kushuka kule chini, niliporudi huku sasa ikabidi nije nimshukuru Mungu. Nikamwambia Mungu, asante kwa utumishi ulionipa. Yes.
Mtazamaji, nadhani unaendelea kujifunza na kuelewa ni kitu gani ambacho pengine nataka ukifahamu siku ya leo. Ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye aliitwa baada ya kuonana naye na kuwekea mkono katika kichwa chake. Ni vingi vilitokea, mengi yalitokea katika mazingira hayo, lakini mwisho wa siku yeye aliambiwa arudi kwa ajili ya kuja kushukuru mahali hapa. Ni mkasa kidogo ambao utakutafakarisha kwamba ni kijana mdogo amewezaje kuitwa na Mungu, ni kitu gani ambacho kipo ndani yake. Basi tuendelee kujifunza zaidi. Kwanza nikupe hongera kwa kuwa ni kijana mnyenyekevu na uliweza kupokea wito.
Asante sana, asante sana.
Okay. Maisha kabla baada ya hapo yalikufundisha nini?
Maisha baada ya hapo, baada ya kukutana na Mungu, cha kwanza kabisa nilijifunza ya kwamba Mungu anahitaji watu watakatifu ambao wanamtafuta. Yaani ule uaminifu wa kuutunza ule utakatifu wa mwanadamu ndicho kitu ambacho anakitafuta. Na nikajua kabisa kwamba kumbe Mungu ndo maana alinitenga ndani ya hizi siku 31 ili sasa lile andiko la kwamba mnitafuteni maadamu ninapatikana liweze kudhihirika. Kwa hiyo sasa hakika ya kwamba vijana ambao wananitazama na watumishi wote ambao wananitazama, ikiwa haujawahi kusikia sauti ya Mungu au kuonana naye, basi usivunjike moyo na wala usitamke moyoni mwako ya kwamba yupo Mungu, kwa sababu maandiko yanasema na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa ndani ya hizi siku 31, kumbuka kwa Mungu siku moja ni sawa na miaka 1000. Siku 31 itimisi ni miaka mingapi? 3000, 31,000. Kwa hiyo sasa katika hizi siku 31 unaweza ukaona ni ndogo sana, lakini ukijitoa kwa Mungu ni lazima uweze kuona ule ukuu na uweze kuiona ile neema, uweze kuliona lile kusudi, uweze kuona ule wito. Yes. Kwa hiyo nikawa nimejifunza kwamba Mungu anahitaji utakatifu. Bado watu hawajaishi utakatifu. Watu wanadhani ya kwamba ukitafuta hela ukimtafuta Mungu unaweza kumuona. Hapana. Maandiko yenyewe yanasema ya kwamba hakuna mtu anayeweza akawatumikia mafahali wawili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni lazima uamue kwanza kukiacha kimoja ili uweze kukitafuta kimoja. Na ndio maana Yesu anasema kwamba utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake yote, na hayo mengine mtazidishiwa. Kwa hiyo tumtafute Mungu. Mungu anapatikana na alinionyesha dhahiri. Na sasa hivi naweza kusikia sauti yake na naweza pia kumuona nikitaka. Kwa sababu huwaga naenda mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita hadi ya saba. Sasa hivi nimepewa access ya kuingia. Kwa hiyo naweza pia hata kwa sababu mimi hapa nimekataziwa kuwa na kanisa. Watu wengi sana huwaga wananiambia kwa nini sasa mtumishi haui na kanisa? Lakini kitu kimoja hawajui. Mungu wakati ananipa maono haya aliniambia kwamba huduma yako itaitwa The Lighting of Jesus Ministry. Na inatoka katika ile Yohana 8 mstari wa 12 ya kwamba mimi ni nuru ya ulimwengu. Mtu ajaye kwangu hata kwenda gizani kamwe. Umeelewa? Kwa hiyo watu wanasema sasa kwa nini huwi na kanisa? Mimi sijaitwa niwatengeneze waumini waoge wanakuja Jumapili kila siku. Nimeambiwa niwatengeneze watu ambao watamtafuta Mungu na kuweza kumuona katika njia zile zile ambazo mimi nilipita. Ndizo zile zile nazitumia ili watu waweze kumuona Mungu. Kwa hiyo nina kodi nyingi hapa za kuweza kumtengeneza mtumishi aweze kuisikia sauti ya Mungu, aweze kumuona Mungu, aweze kupata fedha. Nina kodi kwa sababu kila mmoja ana ufunguo wake wa kufungua kufuli la mafanikio. Lakini ni chimbuko linaanza kumtafuta kwanza Mungu. Yes.
Familia inakuweka kwenye kundi gani?
Familia kuna wakati mwingine wananiona kama nimechanganyikiwa kwa sababu sitaki kukaa pamoja na watu. Mimi muda mwingi nipo katika madhabahu yangu hapo naomba. Kwa hiyo kuna wakati fulani wananiona kama nimechanganyikiwa au wanaona kabisa kwamba labda nimepoteza mwelekeo. Labda wanahisi kabisa kwamba hata majirani walikuwa wanasema yawezekana huyu ameathirika na ndio maana amemkimbilia Mungu. Lakini hawajui wito wa Mungu hauna majuto. Mungu ndiye ameniita katika utumishi huu ili niweze kuwasaidia waliofungwa, niweze kuwaondolea watu upofu ule wa roho. Kwa sababu watu wengi sasa hivi ni kweli wanamwabudu Mungu, lakini wana upofu katika macho yao. Hawawezi kuziona nguvu za Mungu zikiflow katika maisha yao. Hawawezi kuona Mungu anatenda kazi kwa namna gani. Watu wanaenda kanisani lakini wamefungwa. Kila siku unakuta mtu anaombewa anaanguka mapepo. Sasa je, Yesu anasema kwamba maneno yangu yakikaa ndani yenu, maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni neno lolote mnalolitaka, Baba yangu wa mbinguni atawatendea. Lakini hiyo haitoshi tu, Baba yangu na mimi tutakuja kuweka makao ndani yenu. Ikiwa umempokea Yesu Kristo unakuwaje na mapepo, unakuwaje na vifungo? Kwa hiyo huo ni uongo wa wazi.
Tunaamini kabisa kwamba mtu akija kwa Yesu ukamuongoza sala ya toba, huyu tayari analindwa na malaika wa Mungu. Yes, hamna shida yoyote ambayo inaweza ikatokea. Kikubwa tu atunze ule uaminifu mbele za Mungu. Yes.
Mwenyezi Mungu baada ya kuonana naye, Mungu mwenyewe alikwambia ukawakomboe watu kwa kiimani. Unawafikiaje hawa watu ili waweze kukusikia?
Na ndio maana mkija kama nyinyi waandishi wa habari nawapokea, lakini kuna watu wengine ambao tayari nimeshawatendea mambo makubwa katika maisha yao, hivyo wanawaleta wenzao. Hivi ndivyo ambavyo napeleka habari zangu. Kumbuka hata Yesu anamponya yule mama afu anamwambia usiende kusema ya kwamba mimi nimekuponya. Lakini yule mama anyamazi. Kwa hiyo nuru kazi yake ni kuangaza. Mahali ambapo pana nuru panaonekana. Kwa mimi sina haja kubwa sana kuanza kusema labda nifungue makanisa, hapana. Watu watanifuata kwa sababu najua aliyeniita ni mkuu. Yes. Ndio.
Hongera sana.
Asante sana.
Mipango sasa ya kwako ambayo unapanga ni ipi sasa? Mungu kweli amekuongoza na ni msituni ambako unaendelea kufanya ibada zako, unaendelea kuwaongoza wengine. Wewe kama mipango yako ni ipi sasa? Labda kuandaa semi na kufanya nini? Mipango yako sasa wewe kama wewe. Kwa sababu mwisho wa siku dunia kuna vitu inahitaji vile vile.
Okay. Mpango wangu mkubwa, cha kwanza kabisa, nilikuwa najaribu hata kwanza sasa hivi hapa mmekuja, nipo kwenye mfungo wa siku 100. Nikitoka katika mfungo wa siku hizi 100, nimeomba kibali kwa Mungu. Nimwambia Mungu siwezi sasa nikawa nakaa huku porini kwa muda mrefu, umeshanitengeneza vya kutosha. Kwa hiyo ninaomba rehema zako, ninaomba uwezo wako na nguvu zako ziweze kunipa kibali machoni pa watu, ili kama watu wana makanisa waniandalie semina, niweze kwenda kuwafundisha watu namna ambavyo Mungu anapatikana. Na kwa hiyo uwaga nipo tu huru kwa yule ambaye ana makanisa, kwa yule ambaye ana shida, namba zangu zipo wazi. Na ndio maana nikuta nipo polini lakini nina simu. Kwa sababu nina kijana wangu pale ambaye mmemkuta, yeye pia uwaga ndo ananihudumia kwa mambo kama haya. Ananiambia bwana, kuna watu wana shida, namwambia walete. Kuna watu wana tatizo 1 2 3, namwambia walete. Kwa hiyo hata wachungaji, mitume, maaposto ambao mnahisi makanisa yenu kuna kitu ambacho bado kinahitajika kijengwe, wapo wanaweza tu wakanitumia, wanaweza wakanipigia simu na mimi nikaja pale ili tuweze kukamilisha mwili wa Kristo. Kwa sababu maandiko yanasema sisi sote ni viungo vya Kristo. Mungu kwa namna hiyo aliwaweka wengine kuwa manabii, wengine kuwa mitume, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa walimu. Yes. Kwa hiyo tunataka watu ambao wanataka ni watengeneze semina, mimi niende nikawahudumie, nipo tayari. Lakini pia nilikuwa namsihi Mungu niweze kila mkoa walau niweze kupata vijana 50 ambao wana kiu ya Mungu, niwatengeneze. Tunaanzisha kanisa hapo, alafu wanakuwa wanaendeleza kujenga mwili wa Kristo hapo. Yes, kwa hiyo natamani kila mkoa wa Tanzania nipate tu vijana 50. Kama wewe ni kijana unanitazama, nataka tu nikwambie kwamba ninaandaa program. Nataka niandae utaratibu mzuri. Mungu atatupa eneo, Mungu atatupa watu. Nataka ni vijana 50 ambao watakuwa wapo sambamba katika kazi ya Mungu. Nipo tayari kuwatengeneza, nipo tayari kuwafanyia deliverance ili waweze kupokea ujazo wa Mungu Roho Mtakatifu, ili tuweze kupanda kila mkoa kanisa moja tu la The Lighting of Jesus Ministry, ili tuweze kusimamisha na kuwasaidia watu. Wengi wamefungwa, wengine ni matasa, wengine wamefungwa na madhabahu za ukoo, wengine wanafanya vitu lakini haviwezi kusogea. Ni kwa sababu gani? Nguvu za giza zinatenda kazi na adui amewatangulia mbele katika hatima yao na kusudi. Hivyo hawawezi kwenda katika lile kusudi ambalo Mungu amekusudia, ni mpaka waelekezwe njia. Sio kwamba wana wa Israeli walikuwa hawajui njia ya kwenda Kanaani, lakini alikuwepo mtu mmoja ambaye anaitwa Musa ambaye